Baada ya mashambulizi ya madaraja mawili yanayofanana ya Chonhar ambayo yapo karibia na eneo la Crimea, Urusi imesema kwamba nchi za magharibi zitarajie majibu ambayo hajawahi kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Urusi imeonya vikali Uingereza kuhusu kutumia makombora yake kuishambulia eneo hilo la madaraja mawili ya Chonhar. Kupitia balozi wa Urusi mjini London, amesema kuwa eneo la Crimea ni sehemu ya ardhi ya shirikisho la Russia na shambulio lolote lile dhidi ya eneo hilo ambalo huenda likafanywa kwa kutumia makombora ya Uingereza litakuwa na matokeo mabaya kwa London. Urusi imesema wakati huu itaweza kufanya lolote kwa Uingereza pamoja na Marekani. Kabla ya matamshi ya balozi huyo, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alikuwa wa kwanza na amesema kuwa utawala wa kibaraka wa Ukraine unapanga njama za kushambulia ardhi ya Urusi ikiwemo eneo la Crimea kwa kutumia makombora yake ya cruise ya Storm Shadow ya kutoka huko Uingereza. Amesema iwapo makombora hayo yataendelea kutumika na wakati huu yanavyokuwa yanashambulia eneo la Crimea, ni maana yake kwamba itakuwa ni kushiriki kikamilifu na moja kwa moja Marekani na Uingereza katika vita hivi vya Ukraine. Wamesema kwamba zisilaumu Russia kwa hatua zitakazochukua. Urusi haikuweka wazi ni hatua gani ambazo itazichukua baada ya daraja lake kushambuliwa. Andrei Vladimirovich Kelin, balozi wa shirikisho la Russia mjini London, amesema katika mahojiano yaliyofanywa na televisheni ya Sky News kwamba hawezi kusema kuwa Russia itakaa hivi hivi bila ya kujibu mashambulio dhidi ya Uingereza iwapo makombora yake yatatumika kushambulia eneo la Crimea la Russia. Amesema unaposikiliza matamshi ya waziri wa ulinzi wa Urusi utaona kuwa kitu chochote kile kinaweza kutokea iwapo watawala wa Kiev watatumia makombora ya cruise ya Storm Shadow ya Uingereza kuishambulia Crimea. Aidha, amesema kwamba wakati Ukraine ikitumia makombora hayo ya cruise ya Storm Shadow ya Uingereza, Urusi inaamini kwamba si watu wa Ukraine waliotumia makombora hayo ila ni Waingereza ambao wameamua kuishambulia Urusi. Hatua hiyo inaonyesha wazi kwamba kushambuliwa kwa Urusi ni sehemu nyingine ya kuongeza mzozo huo, jambo ambalo litasababisha kuongezeka kwa vita si tu nchini Ukraine lakini huenda likawa nje ya Ukraine. Balozi Kelin ameongeza kuwa viongozi wa Ukraine nao wanapaswa wazingatie majibu ya Russia iwapo wataishambulia Crimea, na kufafanua kwa kusema wanajeshi wa Russia wako katika ardhi ambazo zimejiunga rasmi na shirikisho la Urusi na ni sehemu ya ardhi ya nchi hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Tangu vilipoanza vita kati ya Urusi na Ukraine, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani pamoja na Uingereza zimefanya juhudi kubwa kupindukia kujaribu kuzuia kupata ushindi Urusi katika vita hivyo, na hadi sasa zimeshatumia makumi ya mabilioni ya dola kuisheheneza Ukraine silaha za kila namna. Lakini wakati huu tutarajie namna ambavyo Urusi itaweza kujibu kutokana na kile ambacho kimefanywa na Ukraine kupitia nchi ya Uingereza ambayo makombora yake ya Storm Shadow yamefanya mashambulizi katika ardhi yake na kuharibu madaraja mawili ya Chonhar. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, na lengo letu ni uwe wa kwanza kupata habari kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.